Tutapata kujua njia tofauti tofauti vile tunaweza kukinga watoto wetu kutoka katika story ama documentary ambayo ilifanywa na shirika la BBC hapa nchini Kenya kuonyesha Wakenya njia tofauti tofauti zinazotumiwa na hawa wezi watoto kwa kuiba watoto wetu. Tuko na Mr. Peter Murimi ambao ni director BBC. Good morning, sir.
Asante sana, nashukuru kuwa na nyinyi, nafurahi kuwa hapa, niko salama.
Hata pia sisi tunashukuru kuwa na wewe jamani. Habari ya BBC?
BBC tuko salama, tunang'ang'ana kazi tu, polepole tunasukuma kazi.
Asante sana. So straight away, Bwana Peter, kama kawaida katika hii taaluma yetu ya wanahabari, ukitaka kufanya kitu fulani ama story fulani, huwa lazima kuna lengo fulani, kuna drive fulani, kuna kitu kinakutuma kufanya hii story. Ni nini kiliwatuma kufanya hii story jamani, ya kuchunguza wezi wa watoto hapa nchini Kenya?
Uchungu ya wazazi, uchungu wa wazazi. Kuna wakati tulikuwa tunafanya research kama mwaka moja na nusu iliyopita. Na wamama wengi walikuwa wanalalamika, wanasema watoto wamepotea, sana sana wale wamama ambao wanaishi kwenye streets, homeless mothers. Walikuwa wanasema watoto wanapotea na tujui penye wanaenda, na wamama walikuwa na uchungu sana. Sasa ndio tukasema ni lazima tumulike, tujue penye watoto wanaenda, sana sana kwa sababu hawa mama saa zingine wanalia machozi yao, hakuna mtu anawasikia. Tukasema wacha tupe sauti hii tabu hawa mama wanapitia.
Okay. Na unajua tena katika wanahabari Bwana Peter, huwa kabla hujaanza au kabla huja attack story, unajua story ni kubwa sana. Kabla huja attack story kuna ile planning, kuna ile strategy, tutaianza namna gani? Tutaenda upande gani kwanza? Tutavamia eneo gani kwanza? Tutatafuta kina nani kwanza? Tutafute maybe waathiriwa. Hebu tuambie plan yenu na strategy ilikuwa ni gani kuattack hii story?
Sasa kitu moja sana sana especially ambayo kastori kanai haitaki mbio, inataka kwenda pole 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 pole.
Ndio.
Na sisi ilibidi tutafute watu ambao wangeweza kupata, tukisema kwa kimombo access kwa wale ambao ni waathiriwa, wale ambao wanaiba watoto, na hiyo inachukua muda, na besides hiyo pia lazima uhakikishe ule mtu mnamlenga ni kweli anafanya kitu ambayo mtamstaki. Sasa pia inachukua muda pia kujua kwamba huyu jamaa ambayo mtamstaki ni kweli anafanya. Sasa inataka polepole, kwa kizungu pia tunaita ile double sourcing, upate zaidi ya mtu mmoja ama wawili ambao anakuambia ni kweli huyu jamaa anafanya hiki kitendo.
Ndio.
Na hiyo ndio kwa maana uchunguzi huu ulichukua mwaka mzima. Ni kwenda polepole polepole, mnapata informer, mnakagua, mnachunguza, mnasonga mbele. Ilikuwa hivyo hivyo hadi tukahakikisha tunalenga ni kweli, alafu tukaanza kufikiria njia ambayo tutaonyesha vile wanafanya, wanachukua watoto.
Okay, nadhani Peter, tukienda katika hawa informers wenu na kadhalika itakuwa ni story ndefu sana. Now let's go to the real story. Mkaanza kuchunguza, mlianzia kuichunguzia upande gani story yenu?
Sasa this story tulianza Kayole.
Kayole.
Sana sana kuna wale wamama wana clinic ndogo ndogo, na saa zingine wanasaidia juu kama mama amefika wakati wa kujifungua na anajaribu kukimbia kufika hospitali na kama muda itakuwa ipo. Sana sana wanaingia kwa hiyo clinic hapo karibu, mama anawasaidia, wanajifungua, alafu wanaenda hospitali. Lakini kitu tuligundua, hawa mama sana sana wakipata mama mwenye anataka kujifungua, sana sana awe mdogo, alafu hana bwana wake yuko hapo, alafu ana tabu za hela, hawa mama wanadanganya. Hawa mama wanasema huyu mtoto nipe, mimi nitakupa 10,000, wacha tumuuze, wewe urudi. Alafu watauze mtoto kwa mtu yeyote ambaye anataka mtoto, bora pesa. Na tuliona ni makosa sana, sababu adoption kuna sababu inachukua muda. Lazima uhakikishe mzazi mwenye ananunua mtoto ama mwenye anataka kuadopt, yeye ni anafaa, ana uwezo na ni mtu ambaye ni atakuwa mzazi mzuri. Lakini hawa wanauza kwa mtu yeyote anakuja kwenye mlango kusema mimi nataka bora nipe 40,000 na kupea, alafu anapewa huyo mama 10,000 naenda nyumbani. Hapo ndo tulianzia.
Kwa hivyo unataka kutuambia kwamba kikundi cha kwanza ni kina mama ambao wajawazito wanajitolea wao wenyewe kuuza watoto wao.
Kweli, ndio.
Wanajitolea wenyewe kuuza watoto wao ambao mlipata iko sana katika eneo la Kayole.
Kwa hivyo Kayole kwa hivi sasa tunazungumza kwamba kuna mama wengi sana ambao wanabeba ujauzito na wanajitolea kuuza watoto wao wao wenyewe.
Wenyewe, na hii ni sababu na kitu hao mama wanacholea kuuza watoto si eti wa kupenda kwao. Sana sana huwa wamefika wamebanwa sana. Kama ile kesi tuliona, alikuwa nyumba imefungwa, hana chakula, yeye peke yake kula, hana kazi, ule mwanaume alimdunga mimba amemwacha. Sasa akifikiria anasema, sasa mtoto nitamlea vipi kama mimi mwenyewe nashindwa kujilea, nashindwa hata sina nyumba ya kulala, nitaleaje mtoto? Sasa makosa ni, unajua unaweza pewa mtoto kwa serikali bure bure na apelekwe kwa home ambayo inafaa. Juu ukiuza tu mtoto kwa mtu yoyote, unajuaje huyo mtu atafanya nini mtoto wako? Hauna control.
Labda katika uchunguzi wenu pia labda mjaribu kujua kwamba after ameuza mtoto maybe huyu middleman, kuna vile kuna link in between muuzaji na mnunuaji, kuna vile utajua mtoto wako yuko upande gani?
Sasa hiyo ndio tatizo, haujui mtoto wako yuko pande gani, haujui amepelekwa wapi, haujui kama atakuwa hai, kama atauliwa. Ndio tuna sana sana makosa ni ndio watu wanatabu, lakini tunafaa tusambaze information. Kama huwezi lea mtoto wako, unaweza kabidhi serikali na serikali watamtunza vizuri. Kuna children's home nyingi ambayo hapo utajua mtoto wako atakuwa vizuri, hata ukitaka kumwona kuna wakati unaweza rudi muone, lakini usiuze mtoto wako tu kwa mtu hujui penye ameenda.
Kama kawaida Mr. Peter, katika sheria za biashara hapa, katika sheria za biashara ni kuna ile inaitwa sale agreement. Labda kuna sale agreement katika hii biashara ya kuwauza watoto, labda mligundua kama kuna sale agreement sign here ya kwamba umemuuza mtoto na kadhalika, ama inakuwa namna gani?
Hamna, wewe unapewa pesa zako, unaambia potea, tusirudi hapa tena. Hii ni hivyo, ndio hii hela, shika uende, usirudi tena.
So hiyo ni ya kwanza kwamba kuna wale wanajitolea kuuza watoto wao. Twende katika another way pia watoto wanaibiwa hapa nchini Kenya.
Sasa ya pili, na ndio ya kuhuzunisha zaidi, ya pili tulienda kwenye streets za Nairobi.
Ndio.
Na wamama walikuwa wanalia sana, wanalala usiku, wakiamka asubuhi mtoto hayuko. Na sana sana unajua watu street sana sana wanachukuanga hii glue, kwa hivyo usingizi wao unakuanga mzito sana. Na hao hizi wamejua hiyo. Sasa sana katikati ya usiku wanakuja wanachukua mtoto wanampeleka na wanaenda wanauza. Na tatizo kitu hatukugundua, tulipata yule jamaa ambaye anaiba watoto, lakini hatukufanikiwa kujua yule ambayo ana ule middleman mkubwa. Si tulipata ule ambaye ananyang'anya watoto kwenye streets, anapelekea, tunajua tu ni mama mmoja, tena mama wa kifahari, anakuanga na gari, anakuja anachukua watoto. Lakini kutoka hapo tulishindwa kuendeleza penye anaenda juu alikuwa very careful.
So mlishindwa kujua akiwatoa wale watoto katika street anawapeleka wapi?
Hapo tuligonga mwamba.
Hivi moja nikuulize aje, nipatie one scenario, ilikuwa ni kama street gani hapa Nairobi? Ilikuwa ni Tom Mboya, ilikuwa ni Moi Avenue, ilikuwa ni Kenyatta Avenue? Nipatie nichoree hii picha ndugu yangu Peter jamani.
Sasa hii tabu iko kila mahali Nairobi, lakini sisi sana sana tulikuwa sehemu wale mama nalalanga Jeevanjee Garden.
Jeevanjee Gardens.
Jeevanjee Garden, hizo sehemu. Hapo ndio tulihoji wa mama wakatuambia zile tabu zao. Alafu kuna mama anaitwa Anita ambaye yeye ndio anaiba hawa watoto. Na yeye sisemi kuna sehemu analala, yeye anazurura Nairobi yote. Unaweza mpata Kayole, utampata Mathare, utampata Kibera. Yeye anazunguka zunguka, atatafuta mahali penye atapata mtoto amezubaa, mama ame blackout, anabeba mtoto anatoroka. Na akifanya kisanga katikati ya town atapotea mwezi, utamwona yuko sehemu za Kayole. Siku nyingine utamsikia yuko sehemu za Dandora. Sasa yeye anazunguka kila mahali akitafuta hawa watoto, na akiuza yeye ana tabu za drugs, anamalizia pesa zote kwa drugs.
Then yeye anatumia drugs. Then Anita huyo mama ambao ni mwimaji watoto, yeye ni mtumiaji wa madawa ya kulevya.
Mzito sana.
Tell me something Mr. Peter, unajua tena katika story ya wizi huwa ni collaboration, lazima yeye huwa yuko peke yake kwa gari, yuko na security ama inakuwa namna gani?
Sasa Anita yeye pia nimekwambia ni mama, ukimwona ni kama homeless.
Yeye anachukuanga, anaibanga watoto anapeleka kwa mama mmoja wa kifahari. Na huyo mama anaendeshanga gari, ukimwona ni mama mzuri wa heshima, na huyo hatujui anapeleka watoto wapi. Hapo tuligonga mwamba. Juu mama alikuwa careful, careful, careful.
Ndio.
Kumkaribia si rahisi, si rahisi, si rahisi. Kupata namba yake ya simu si rahisi. Na pia ukiona umekuja lazima nakuamini sana sana. Na wachunguzaji wetu tulishindwa kwenda zaidi, tulishindwa kabisa kupata ile proof.
Hivi wachunguzaji wenu walimjua Anita? Lakini Anita akichukua wale watoto katika street, je, walimuona Anita je, kuna vile wachunguzaji wenu waliona maybe Anita akibeba mtoto mpaka kwa gari la ule mama?
Tulisikia wachunguzaji wetu Anita alituambia juu yule mama, alafu hata kuna mkutano mmoja tulifanya na yule mama, ile tu ya kwanza ya introduction, yule mama anapima akili, lakini mama akapima akili akaona hapo hivi siamini, akakata contact.
Ndio.
Tunajua yupo, tunajua ana exist, lakini ilikuwa ngumu sana. Unajua saa zingine mimi naweza jua wewe ni mwizi, lakini mpaka wakati nipate evidence ya the action ni ngumu sana niseme unafanya hivi. Sasa tukufika ile sehemu ya kuonyesha ya kwamba mama anafanya hivi, hatuna jina, hatuna namba ya simu, tunajua tu vile anafanana na tumekutana naye mara moja.
Labda Anita anambia takriban watoto kama wangapi vile mwenyewe amehusika labda kuwaiba katika street za Nairobi?
Anita alituambia na mdomo wake watoto 10.
Watoto 10.
Wala wanakumbuka.
Na labda kuna vile kuna conditions labda Anita anapatiwa kwamba hii wiki tuletee tu watoto wa kivulana peke yake, kesho tunatoka. Labda kuna orders zinakuja namna hiyo, ama hizo orders huwa ziko vipi za kuiba watoto?
Kwenye kipindi Anita anatuambia na tumerekodi. Saa zingine mama anatazama watoto chini ya miaka 3 kwenda chini. Na saa zingine anasemanga anataka mwanaume, lakini saa zingine anasema tu leta mtoto. Wa kike wa kiume leta, na kuna bei ya kiume na kuna bei ya msichana wa kike.
How much kiume na kiuke?
Sasa kwenye kipindi kiume anauzwa 50,000 na surprisingly wa kike 80,000.
50,000? 80,000 wa kike.
80,000 wa kike.
Okay. So hii ni syndicate moja ambayo mlijua kwamba watoto pia wanaibiwa pia katika streets za Nairobi. Twende katika ya tatu.
Yeah. Okay. Ya tatu tulisikia sana sana ni kitu hata mimi tangu niwe mdogo nimekuwa nikisikia kuna tabu katika hospitali za serikali.
Ndio.
Na zingine unajua nasikianga inaitwa ile urban myth. Unasema labda tu ni watu wanaongea, lakini sidhani itafanyika. Lakini vile tukaanza kuchunguza, tukaanza kupata information, kitu ilituhuzunisha sana ni kwamba ni ukweli. Kuna wafanyikazi katika hospitali za serikali, sana sana hii ilikuwa Mama Lucy, ambayo wanaweza kukuzia mtoto. Na tukaambiwa kuna jamaa mmoja anaitwa Fred ambaye ni social worker. Na yeye ni Mama Lucy.
Fred social worker, Mama Lucy.
Na anajua kazi ya social worker yeye ni kuhakikisha kila mtu ako salama, ile mental health, physical health, kama umeshindwa kulipa bill, yeye ndo anakusaidia, inapunguzwa. Lakini pia yeye alikuwa mmoja wao ambaye ana facilitate uuzaji wa watoto katika hospitali ya Mama Lucy. Sasa vile tukafanya, tukatuma mama fulani mchunguzaji, tukamwambia nenda ambie Fred umeshindwa kuzaa na umepata pressure sana kutoka kwa familia ya mume wako, na wanasema wakuache, mume wako atafute mke mwingine juu umeshindwa kuzaa. Na Fred alikubali, akauzia mchunguzaji wetu mtoto na akachukua pesa 300,000.
How is the process kutoka, yani Fred hiyo process anaifanya namna gani? Maanake vile ninavyojua kwamba yeye ni social worker tu, lakini mtoto akiingia pale basi anachukuliwa maybe na manesi pale. Manesi wanamshughulikia mama ambaye ni mjamzito.
Sasa kwa ile kesi kuna saa zingine kuna wamama akishajifungua anaona hawezi mambo ya mtoto, anatoroka hospitali, anawacha mtoto hospitalini. Sasa anaitwa hiyo ni abandoned child. Na kesi kama ikifanyika, hospitali inafaa ihamishe mtoto impeleke kwenye children's home. Na Kitu Fred amegundua juu hospitali watu wana kazi nyingi sana, ni ngumu sana watu wafuatilie kujua kama watoto wote walifika kwenye children's home.
Ndio.
Sasa anatayarisha makaratasi yote ya discharge ya kupeleka mtoto kwenye home. Sasa katika ile kesi yetu kuna watoto watatu walikuwa abandoned, wakatengeneza makaratasi tatu separate ya kudischarge watoto wapeleke kwa children's home. Sasa wawili walifika kwenye children's home, mmoja wakatupea sisi
Wakampatia ule mama ambaye sasa ni wenu, investigator wenu.
investigator wetu, na huyo apeleke, alikuja akamchukua tu kutoka hospitali akapewa.
How was the deal?
Huyu akaambia manasi wengine, huyu ni mama kutoka kwa children's home amekuja kuchukua watoto, na tukapita kwa gate, makaratasi ya kuonyesha watoto discharge, tukatoka.
Ndio.
Sasa vile vya Fred wawili wangepelekwa kwa home, huyu mmoja tuchukue makaratasi yote ya discharge turarue, apelekwe nyumbani. Alafu Fred anajua hakuna mtu hospitali atapiga simu baadaye kwa home kuuliza watoto wangapi wamefika, na home hawatapiga simu hospitali kuuliza watoto wangapi wametoka. Sasa naona ni kama kushoto na kulia hawaongei. Sasa hapo kuna loophole. Inaitwa the perfect crime.
Labda Fred mlipata kujuana naye mkaongea zaidi, labda hizi deal ameicheza for how long, watoto kama wangapi hivi maybe amewaiba kutoka Mama Lucy na kadhalika na kadhalika.
Sasa hiyo hatujui, tunajua tu anafanya hiyo kazi na tulidemonstrate, akatupea mtoto mmoja akachukua hela. Sasa unajua hatukuweza kumhoji tumefanya miaka ngapi, hiyo tu hatujui, tunajua tu yeye hii biashara anafanya.
Okay, kuna nyingine tena, njia nyingine tena.
Sasa hivyo ndio tuliweza ku proof. Zingine nikiongea, lakini tu ni guesswork. Hizo nimekuambia ni zile sisi tulithibitisha. Tunasikianga rumors zingine, hata wanadanganya mama mtoto wako alifariki, wanakuonyesha maiti ya kitambo, alafu wanauza mtoto wako. Hiyo tunasikia, lakini hatuna proof. Kwa hivyo siwezi ongea sana sana juu ya hiyo. Mimi naongea ile ambayo tulifanya, tukaona na macho yetu wawili mbili na tulirekodi.
Okay, labda katika uchunguzi wenu wote, hawa watoto wakiibiwa, biashara inafanyika tu humu nchini Kenya, wanatoka nje ya nchi ama inakuwa namna gani?
Majority ni hapo tu sana sana. Unajua tabu, na pia hii ni tabu yetu sisi wa Kenya, kama familia ameshindwa kupata mtoto, tunakuwa tunaweka a lot of pressure, tunaona kama umefail, na tunafaa kukubali mtoto ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Ukipata shukuru, ukikosa pia ni sawa, tusonge mbele. Lakini sasa sisi unasikia kama huwezi kawa, especially kama mwanamke huwezi pata mtoto, unadharauliwa sana, na hiyo ndio inafanya mama anafanya huku crook, aokoe jina yake ama standing yake kwa katika society, lazima achukue mtoto hata aibe afanye chochote ili apate mtoto, ndio ndoa yake ikuwe vizuri na kwa community wamchukue kama mwanamke. Hiyo ni tabu, nafikiri kasi ya Kenya tunafaa tubadilike.
Okay, labda Peter Murimi, kwa wewe kufanya story kama unajua umegusa, umekanyaga viatu vya watu wengi by the way. Umeweza kuexpose vitu vingi hapa nchini Kenya. Umeexpose cartel kwa mpigo tena zaidi. Labda umefatwafatwa wewe, labda kuna vitisho vyote vimekuja upande wako?
No, mimi nisema naachia yote Mungu, sijapata vitisho, lakini mi najua nasema ukweli na haki iko pande yangu na sina uoga kabisa. Mimi yote namwachia Mwenyezi Mungu.
Msaada wote kutoka maybe kwa idara ya polisi na kadhalika na kadhalika katika investigation yako yote?
So, hata kitu nashukuru sana serikali. Baada ya investigation kutoka, wakasema wataanza uchunguzi tena, si uchunguzi wa juu juu, watafanya uchunguzi wa undani na kwenda tena kusambaza miradi yote na nchi nzima. Sasa Fred, vile tunaongea hivi, alishikwa jana akapelekwa kotini na uchunguzi.
Nani huyo?
Fred
Oh, Fred alishikwa jana.
alishikwa jana. Na pia nasikia manasi wawili wa Mama Lucy pia wako ndani na uchunguzi unaendelea. Kwa hivyo nashukuru sana reaction ya serikali. Unajua saa nyingine tukifanya kazi kama wanahabari, Sana sana anatuambianga, mimi mnatuingilia, badala ya kuangalia message wanaanza kutuingilia. Lakini wakati huu wameengage na wamereact kwa positive way na wanafanya uchunguzi wa undani kushinda hata ile sisi tulifanya. Na hiyo nimefurahia.
Na katika story ya Anita ambao watoto vile wanavyoibiwa katika street pale vile, labda kuna vile pia polisi watakuwa wakifuatilizia the main culprit, yule ambaye anapokea watoto kutoka kwa Anita.
Sasa sisi tuligonga mwamba hata tumjui, lakini serikali wanafanya uchunguzi. Tunaomba apatikane, tunaomba.
Niambie kitu fulani Peter, maybe katika investigation yako yote, kuna vile maybe tunaanza ku blame pia sisi kama wazazi, maybe are we careless? Tuko careless labda kuhandle watoto wetu?
Sidhani. Na unajua hata mimi nakumbuka watoto wangu. Mimi nilikuwa nikiwa na njaa ndio nitarudi nyumbani. Nilikuwa natembea naenda kuogelea mtoni, naenda kuwinda ndege. Na mtoto anafaa kuwa na ile kucheza.
Freedom.
Unajua saa ingine, yeah, hafai kuwa kama jela nyumbani mtoto, unaambiwa fungiwa ndani huwezi cheza nini. Sisi inafaa kama hao watu ambao ni evil, hii mambo kuiba watoto ndio inafaa ikwishe. Juu mtoto anafaa kuishi kwa environment ambayo ako huru, ambayo ana trust. Hivyo ndio dunia tunataka kuishi.
All right. Asante sana Bwana Peter Murume.
Asante.
Mirimi.
Murimi.
Murimi. Tuko mbele pamoja. Thank you for sharing, my brother.
Asante sana. Nimejaribu Kiswahili na changa changa, lakini asante, nimejaribu.
Uko sawa kabisa Peter.
Asante.
Salimia jamaa sana hapo katika BBC.
Nitawasalamia wote.
Tuko mbele pamoja bila shaka. Huyo ni director BBC Bwana Peter Murimi. Tukiongea tu njia tofauti tofauti vile watoto wanavyoibiwa hapa nchini Kenya. Amekwambia njia ya kwanza, kuna watu wenyewe wanajitolea kuuza watoto wao willingly, willing buyer, willing seller.
Willingly. Yani hapo ndo inashangaza, inashtua sana yani.
Unaamua kumuuza mtoto wako wewe mwenyewe at cheap at 10,000.
Tena mama mtu mzima umembeba kabisa miezi 9, uchungu wote umeuvumilia mpaka ndo huyu, halafu unaona hii ndio inaweza kuwa worth 10,000 yangu after 9 months.
Watoto pia wanaibiwa pia katika street zetu za hapa nchini Kenya jamani.
Mangulusumu tu fulani tu, mtu tu from nowhere amuone mtoto ndo hivyo umezuba, amchukue aende akampige bei.
Hospitali pia watoto pia wanapotea sana hapa nchini Kenya.
Hapo ndo inahuzunisha.